Jenga mabati hayo hayo.
Baada ya kupata kile kiwanja, hamkupata changamoto zozote zile za kupokea labda vibali kujenga kanisa au na changamoto nyingine zozote zile za kuanza kunyanyua lile kanisa lenu la mwanzoni?
Pale hatukupata changamoto yoyote ambayo labda ya kutisha. Ni kwamba kama hivyo tu tunatafuta bati nini, hizo ndio changamoto zenyewe. Ni kwamba nakutafuta miti ya kujengea jengea pale, ndio changamoto zenyewe hizo.
Kwa kipindi hicho, kwa eneo kama lile la kanisani, kulikuwa kuna nyumba nyingine zinazozunguka eneo la kanisa au palikuwa ni patupu tu, hapana eneo, hapana makazi ya watu wengine wanaozunguka eneo la kanisa?
Makazi ya watu wengine yalikuwepo, kama unavyoona zile nyumba za juu ni makazi ya watu, na unaona upande kule chini kwenye ofisi ya nini au kwenye holi letu kuna nyumba za watu kule, lakini huku kote hakuna nyumba mpaka sehemu hii ambayo baada ya kupata parokia hapa ndio tukaenda tena kumuomba mke wa marehemu sasa rais, ndio akatugaia sasa upande mwingine huu wote, ikawa ni sehemu yote ya kanisa.
Na babu, kuelekea kufika hiyo level ya kujenga hiyo kigango chenu, mlikuwa mna uwepo wa jumuiya ngapi au uwepo wa waumini mlikuwa kama waumini wangapi? Au kwa mgawanyo wa jumuiya na kanda mlikuwa jumuiya ngapi na kanda ngapi?
Kwa kweli juu ya jumuiya ngapi na kanda ngapi inakuwa mimi sielewi vizuri, lakini jumuiya zilikuwepo na kanda zilikuwepo.
Ndio.
Sasa
Kwa upande wako bibi, wewe jumuiya unaweza ukajua zilikuwa ngapi au mgawanyiko wa kanda ulikuwa mgawanyiko wa kanda ngapi kutengeneza kigango chenu cha Msakuzi?
Jumuiya zilikuwa kama sita. Kanda zilikuwa sita mpaka tunatengeneza ile kanisa. Kwa sababu yani tumetengeneza kile kigango kiharaka sana mpaka watu wameshangaa. Kwa sababu gani? Tulikuwa na harambee.
Ilichukua muda gani kukikamilisha hicho kigango?
Kuchukua muda mrefu, yani muda kama miaka 3 tumepata kigango, tulifurahi kama miaka 3 kwa sababu harambee zilikuwa nyingi sana. Na
Hongereni sana bibi. Mwamko wa watu ulikuwaje sasa baada ya kuanza kujenga, kufanya ujenzi wa haraka ndani ya hiyo miaka 3?
Mwamko kwa waumini yani ulikuwa mzuri sana, walikuwa wanaitikia sana, michango walikuwa wanatoa ya harambee sana sana mpaka jengo limesimama la kigango.
Wakati huo watu wanaendelea kuongezeka ndani ya Msakuzi au ni watu wale wale?
Hapana, watu yani walikuwa wanazidi kuongezeka mpaka
Hapo ilikuwa inaenda mwaka gani wakati wanaongezeka ndani ya miaka 3?
2018 ndio mambo yalipamba moto sana.
Ndio.
Mpaka 19 mpaka inafika 2000, mambo yalikuwa tayari yanapamba moto.
Hapo awali bibi ulielezea kwamba watu walikuwa nasali mpaka kutokea hapa mpaka kuelekea kwa Paulo. Mlikuwa mna mgawanyiko wa jumuiya kama ngapi?
Ndio kipindi nimekwambia kama jumuiya tatu. Ndio tulikuwa tunaenda mpaka kwa Paulo kama siku ya kigango, basi tunatoka hapa tunaambiwa kigango leo tunakutana kwa Paulo huko. Ndio tulikuwa tunaenda huko.
Naenda kusali kwa Paulo.
Lakini ilikuja harakati yani haraka haraka tumepata watu wengi, basi ikagawanyika, wengine tukabaki hapa tulipo kwenye jumuiya zetu, na kama unavyoona jumuiya yetu ya Josefu sasa hivi imegawanyika. Tuligawa mara ya kwanza jumuiya moja, mara ya pili ilikuwa jumuiya nyingine ya Emanueli, tukagawa tena, tumepata sasa hivi tumegawa, tuna jumuiya Josefu imepata watoto karibu watatu sasa hivi. Na
Zamani zile jumuiya 3 hadi 6 zilikuwa zinaitwaje kama unazikumbuka bibi?
jumuiya mimi naikumbuka tu ya kwangu, jumuiya ya Mtakatifu Josefu hii imezaliwa muda mrefu sana. Toka 2014 hiyo imeitwa hii Josefu. Imezaa imezaa mpaka leo. Hizo za huko kwa Paulo nimeshazisahau, sijui zinaitwaje. Labda mwenzetu Mahundi yuko karibu sana na sisi, anaweza kama mkimwendea kumuuliza anaweza akatusaidia.
Sawa bibi. Changamoto zozote za watu kuhama kuelekea kusali parokiani hazikutokea kwa kipindi kile cha michango?
Hapana, haikutokea kwa sababu watu walikuwa wanafurahia sana. Wale sasa wanaume ndo walikuwa Hawaji, wanajieleza kwamba kwenye jumuiya mimi nasali Santa Joseph, mimi nasali Kariakoo, sijui nini, kwa sababu gani naenda kazini. Naona. Kwa hiyo kwenye jumuiya tuna changamoto ya wanaume. Wanaume kwenye jumuiya mama ni hatari, ni changamoto kabisa. Hawapatikani vile inavyostahili. Utakuta labda jumuiya mnasali leo wanaume watatu, wanne.
Labda tuende kwa babu kidogo. Babu, tunaomba utuelezee vyama vya kitume vilianzaje kwenye kigango chenu? Kulikuwa kuna ushiriki wa watu wanaopokea komunio pamoja na kipaimara, kupokea visakramenti mbalimbali kama ndoa na mpako wa wagonjwa?
Hiyo ilikuwepo na mpaka hivi sasa ipo. Watu wanapata komunio ya kwanza, watu wanabatizwa, watu wanafunga ndoa katika kigango chetu.
Na swala la mwitikio mkubwa sana wa watu lilikuwepo katika swala la kupata visakramenti?
Mwitikio ulikuwepo, watu walikuwa wanapata sakramenti, watu wanafunga ndoa kama kawaida.
Walikuwa wanafungia wapi? Pale pale kigangoni au mlikuwa mnaenda Makabe?
Tulikuwa tukienda Makabe au tukienda Mpiji wakati bado kigango chetu kidogo kidogo. Kwa hiyo ndoa tukifunga Mpiji, ndoa tukifunga Makabe.
Watoto mafundisho walikuwa wanafanyia pale pale kigangoni?
Mafundisho walikuwa wakifanya pale pale kigangoni.
Na walimu walikuwa ni wa kutosha?
Walimu walikuwepo. Walimu walikuwepo wa kutosha.
Kwa bibi tunaomba kuuliza sasa, kuelekea uzinduzi wa parokia yetu ya Bikira Maria Imakulata Pande mnamo tarehe 26 mwezi wa 11 mwaka huu, una nini cha kuwashauri waumini pamoja na changamoto ambazo mmezipitia na mafanikio ambayo mmeyapata, una kipi cha kuwaambia?
Asante. Mimi kwanza nashukuru kwa hatua tulioipiga kiharaka haraka Pande kupata parokia, yani hiyo ni shukrani kubwa sana. Sasa hapa ninachotaka kushauri viongozi wawe imara kuwafuatilia waumini, ili tuweze kuendeleza kanisa letu, kuendeleza ujenzi zaidi. Nafikiri pale bado hatujafika mwisho. Kwa hiyo hasasa wawasimamie sana wa baba. Wanaume Katoliki wanajirudisha nyuma. Jumuiya nyingi zinalalamika kwamba wanaume Katoliki wako nyuma sana. Kwa hiyo nawaomba viongozi wawakusanye wanaume Katoliki, wakae pamoja nao, wawaelimishe, wawaambie vile inavyostahili kwamba kanisa linatakiwa liwe na wanaume imara. Na WAWATA pia tuungane kwa pamoja katika kanisa letu kwa ajili ya kutembelea watoto wetu Visiga, tusirudi nyuma, tusonge mbele.
Unajisikiaje kwa sasa hivi mnavyoitwa nyinyi ni parokia?
Najisikia vizuri sana. Najisikia vizuri sana kwa sababu toka mwanzo tulivyoanza, mimi nilikuwa moja wapo mwanakwaya, nilikuwa naimba.
Hongera sana bibi.
Asante sana. Kwa hiyo sasa hivi nimeachia vijana, nashukuru, tuendeleze parokia yetu. Tunamshukuru mzee wetu Mkapa.
Lakini bibi, kama ni talanta yako sinabidi uendelee kuimba.
Nimesimama kuimba baada ya macho yangu kuleta shida, ndio niliposimama kuimba.
Aha. Amina.
Mimi uongozi sikuanzia hapa, nimeanzia Msimbazi, nilikuwa katibu wa Mtakatifu Karoli Lwanga jumuiya.
Hongera sana bibi. Ndio.
Mpaka nilipokuja huku pia nikawa nasali Mpiji, nikawa mwenyekiti wa jumuiya ya Mtakatifu Josefu mpaka nastaafu kwa ajili ya macho. Macho ndio yamenisimamisha, lakini bado napenda kuwa kiongozi.
Mungu ni mwema bibi.
Amina.
Tunaelekea sasa kwa babu. Babu, tunaomba kujua sasa kuelekea uzinduzi wa parokia yetu ya Bikira Maria Imakulata Pande, una kipi cha kuwashauri? Una kipi cha kuongea? Na una kipi pia cha historia ya kutoka huko nyuma mpaka kuja kufika hapa sasa? Una kipi cha kuambia waumini wenzako? Karibu.
Asante. Waumini wenzangu, nadhani nawashauri kwamba tuendeleze kuijenga kanisa letu au parokia yetu, tusirudi nyuma, kwa sababu hivi tulivyoendelea nadhani ni kuzuri sana, na nadhani tuzidi kuijenga kanisa letu ili liwe
Labda babu nikuulize, kwa kipindi kile mlikuwa mna jumuiya karibu 6. Mpaka saa hii mnaelekea kuwa na jumuiya kama ngapi?
Hizi jumuiya sasa, kwa sababu mimi ninajua ambao hizi tulizozalisha sisi tu. Hizo nyingine huko kwa sababu zinazaliwa huko sizielewi.
Mlizozalisha nyinyi ni kama ngapi?
Nadhani mara ya kwanza tukawa na jumuiya kama 5 hivi.
Kwa sasa hivi kwa parokia yetu inavyokaribia inaonekana kwamba imezidi jumuiya 66.
Jumuiya.
Unajisikiaje kuwa na jumuiya 66 kutoka jumuiya 6 mpaka jumuiya 66, unajisikiaje?
Yaani najisikia raha kwa sababu tumezalisha sana. Jumuiya ziko nyingi. Kwa hiyo najisikia vizuri sana.
Una nini cha kuambia kuelekea uzinduzi wa parokia yetu ya Bikira Maria Imakulata Pande?
Uzinduzi huu nao naufurahia sana, kwa hiyo tunashirikiana pamoja na waumini wenzetu kwa sababu tunakuwa na uzinduzi tarehe hiyo, basi naisikia raha.
Kwa kuwa bibi amesema swala la uwaka kuwa na uchache katika ushiriki, tunaomba pia washauri vijana juu ya ushiriki wao ili na wao wawe chachu ya maendeleo juu ya parokia yetu.
Sawa sawa, tutaendelea kushirikiana kuwashauri vijana ili kusudi tuwe pamoja.
Unawaambia nini vijana?
Vijana ninaambia kwamba tuwe pamoja, tuijenge kanisa letu, tulijenge kanisa letu au parokia yetu.
Kama ulivyosikiliza mahojiano yetu kutoka kwa bibi pamoja na Bwana Alex Masala kutokea katika jumuiya yao ya Mtakatifu Josefu, bibi na babu, tunawashukuru sana.
Amen.
Asante na
Tunakusihi uendelee kusikiliza na kufuatilia vipindi vyetu kutokea IMANIHAI TV. Ulikuwa na mimi mtangazaji wako Beata Mariseli kutokea IMANIHAI TV. Asante sana.